Hapa jijini Mbeya, ambao kwenda kutanisha mchezo wa mtoano kati ya Tanzania Prisons dhidi ya Fountain Gate playoff, mchezo wa pili huu, niamba hii ikiletwa katika dimba hili la Sokoine ambayo inashika nafasi maliza nafasi ya tatu katika championship, ambao na wenyewe wanalilia ama kusubiri kupambana kwa jasho na damu kurejea ligi kuu ya Tanzania bara. Na sasa ni picha ya pamoja. Hicho ni kikosi cha Tanzania Prisons ambacho kina mabadiliko matatu ambayo kiongezwa hapo, na hao ni Fountain Gate ambao kihakika kama kawaida amemwamini Machupa Juma ni kocha wa Tanzania Prisons, na huyu ni Laiza Mohamed. Ni jambo la kusubiri. Naam, assalamu alaikum popote pale ulipo, karibu sana katika mchezo huu Tanzania Prisons dhidi ya Fountain Gate.
Mchezo umekwisha anza, Tanzania Prisons 0 Fountain Gate hawajapata kitu.
Boresha safu ya ulinzi, anaingizwa ndani kwa kinicheza uzuri kabisa kule Machupa Kisulumo, lakini bado anarejea Tanzania Prisons, anakwenda kuichopu ndani kwa kuweka ndani kule, yes! Wanatangulia Tanzania Prisons ndio huo. Lakini kwa upande mwingine Mohamed Laiza, kocha wa Fountain Gate, akiambia tulieni, bado shughuli ipo kwa raha. Leo tena katika dimba la Sokoine, tizama hiyo hapo, mlinda mlango alikwenda kucheza ile Chupa Kisulumo, ukarejeshwa ndani hivi, tizama, akaruka peke yake pamoja na kimo chake akaiweka kwenye kamba, akiwatanguliza Tanzania Prisons. Alikwenda kuchopu mpira ule maridadi sana Oscar Mwansanga. Tatu Samson Mwichuka, ingizo jipya, anaingiza na kubabatiza kule, gonga kichwa, kuna Chanongo, kuna nafasi nyingine tena, kataa kule mlango, maridadi sana Machupa Kisulumo. What a save! Save ya maana, alikwenda kurusha Samson Mwichuka. Haruna Chanongo gonga kichwa kile, Oscar Mwansanga, lakini umaridadi wa Machupa Kisulumo. Hiyo moja mbili tatu, Haruna Chanongo piga chini chini kuondosha kule, kakata kule, yes, kwenda nje. Kona nyingine, Haruna Chanongo alipiga chini chini hivi wakati wa kuondoa mpira ule, na wakijaribu kusukuma mashambulizi kataa kule, lakini mwamuzi asema nini? Kanali nafasi kwa Edgar William. Edgar kataa kule, Musa Mbisa amemdondokea mkononi kule. Musa Mbisa, tizama bila pambano alikwenda kufanya Fountain Gate, akakutana nayo ile Edgar William, hiyo hapo katandika shoot, lakini ikatua mikononi mwa Musa Mbisa, ikiwa ni Almanusura. Haya, nafasi nyingine tena kwa Tanzania Prisons, lakini rejesha mkia kule, ni bila shaka itakuwa ni kona nzuri kabisa. Joram Mgeveke hiyo hapo, ambaye alikwenda kufanya kazi ya ziada kweli kweli. Joram Mgeveke, ilikuwa ni nafasi nzuri ambayo alikwenda kupambana nao Kevin Sabato, kaisusa kwa uzuri kabisa. Samson Mwichuka chini kugasa tena, lakini nafasi kwa uzuri kule Kisulumo Machupa. Moja mbili tatu, naingizwa ndani kule, kichwa cha kuparaza kile, ilikuwa nini? Inakuwa ni kona, inaingizwa chini chini kwa kichwa cha kuparaza kule, yes, moja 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 moja, alikwenda kumalizia ile 1-1. Fountain Gate wanaifanya shughuli inazidi kuwa ngumu, namna ambavyo walikwenda kumalizia, akiamsha hasira kwa kocha wa Manchester. Tazama kona ambayo alikwenda kuchobwa, alipiga kichwa cha kuparaza kile William Edgar, akaenda akakutana nao ile Laure Makame, akaimalizia kwenye kamba 1-1. Shughuli bado ni pevu katika dimba ila Sokoine, kwenda kurusha kama kona, inarushwa ndani huku, lakini kuna gano changanyano wenyewe kwa wenyewe. Ilikuwa nafasi nzuri namna gani Machupa Kisulumo, mwamuzi anatoa kadi, ngoja tuone. Mfuko wa juu, kadi nyekundu. Tizama namna ambavyo ulikwenda kuchezwa. Kuna mchezaji alikwenda kuunawa, lakini katika harakati za kumalizia ile Mlinda mlango hiyo hapo ilikuwa ni heka heka. Mlinda mlango akacheza ule Machupa Kisulumo. Wakati wa kuondoka inaonekana kama alicheza madhambi. Tizama hilo ndilo tukio ambalo hiyo hapo kiwiko kwa Haruna Chanongo. Mlinda mlango Machupa Kisulumo akilia kwa uchungu kweli kweli, na Tanzania Fountain Gate inakuwa hawana dini. Hiyo hapo ndio iliyosababisha alikwenda, hiyo hapo alikwenda kupiga kiwiko kwa nyota Haruna Chanongo.
Fountain Gate wanafanya mabadiliko, mchezaji jezi Ibrahim Abdullah ameingia kuchukua nafasi ya mchezaji aliyevalia jezi namba 39.
Tanzania Prisons ikisalia. Hayo ndio mabadiliko. Ngoja tuone. Mwashilindi pili
Mchezaji aliyevalia jezi namba 2 mgongoni Mwashilindi anaiandikia Tanzania Prisons.
anakwamisha mpira kwenye kamba na shangwe na mashabiki wa Tanzania Prisons wakiwa na furaha ambayo sio kuwa na kifani. Kadi nyekundu ilitokea hapo na mkwaju wa penalty ndipo ulipozaliwa hapo kwa mlinda mlango Machupa Kisulumo. Kadi nyekundu ikatoka na ukiamriwa kupigwa mkwaju wa penalty. Hiyo hapo penalty moja maridadi kweli kweli, Ezekiel Mwashilindi akaiweka kwenye kamba. Dakika 45 zimekamilika,
Wakati
inakwenda kufanya vizuri. Naam, assalamu alaikum popote pale ulipo. Kwa hiyo ni shughuli pia wanayo. Haya, nitambaliziwa kuna nafasi kwa Tanzania Prisons, bao la tatu, kataa kule, yes! Bao la tatu, bao la tatu anaweka kambani Oscar Mwajanga kule juu kabisa. Tizama namna ambavyo alikwenda kupoteza mpira ule vijana Fountain Gate, ukapigwa mpira mrefu ikawa ni onside. Walinzi wakashindwa kuondoa mpira ule. Pasi ambayo alikwenda kupigwa na maridadi sana Ezekiel Mwashilindi, Oscar Mwajanga, mpira ukampiga ukampita katikati Rashid Ibrahim, tobo lile, hiyo hapo. Kweli mlinda mlango ni mlinda mlango tu, na mchezaji wa ndani ni wa ndani tu. Nafasi nyingine tena imetambulizwa kwa Ngasa, Beno Ngasa, Beno Ngasa anaweka ndani, goga moja kitale kule, namna gani kule Tizama namna ambavyo Beno Ngasa alitandika ile ikagonga kwenye nguzo juu kule. Nafasi nyingine kwa Fountain Gate, lakini anaizungusha ndani kule, gongo tosha, lakini bila shaka itakuwa ni kona. Bado Tanzania Prisons wako mbele kwa mabao 3-1. Edgar William jaribisha shuti kule kwenda nje kule. Tizama, alichukua mpira ule akajaribu hapa hapa, akasema siendi mbali. Penyeza pasi nzuri kule Beno Ngassa. Beno, nafasi nyingine tena huku. Beno Ngassa. Beno Ngassa kwenda nje kule sentimita chache. Beno Ngassa alipokea pasi nzuri kutoka kwa Samson Mwituka. Lakini sentimita chache sana pale. Makame. Haya, anakwenda kupiga nafasi iliyoka chini kule, mwamuzi anasema nini? Anasema ni penalty. Ngoja tuone penalty. Aliingia ndani ya box akachezewa ndivyo sivyo. Mwamuzi akasemaje? Akafunika mkono, ni penalty. 1 2 3 kwa Micha, mekataa kule, mrejeshwa kule. Mchezo mzuri sasa huku ni. Tizama mkwaju wa penalty huu hapo. Uligonga kwenye posti kule juu. Elimu kono hiyo hapo. Alipima vizuri lakini alizidisha vipimo, hiyo hapo. Elimu kono.
Gasa
Haya, anaingizwa ndani huku lakini bado Ni Fountain Gate, Fountain Gate inaingizwa ndani kule, Edgar Williams kataa kule, defender ule ni kona, wachezaji wawili wako chini katika mchezo huu leo, akitangazwa kuwa ni Beno Ngassa. Mpira tizama hiyo hapo, mlinda mlango alikwenda kugongana na wachezaji wote wawili hao, kaenda kupata madhara, na ilikuwa ni alimanusura Fountain Gate wapate bao kupitia kwa Edgar Williams. Na dakika 90 zimekamilika, ni rasmi sasa Tanzania Prisons wamesalia ligi kuu ya NBC msimu ujao. Full time Tanzania Prisons 3, Fountain Gate 1.